Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, uhali gani popote pale ulipo? Mimi ninakusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kama ambavyo naona tunaelekea katika ibada ya Jumapili ya leo. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tupo katika mtaa wa Nyamwala katika usharika wa Nyakasimbi. Karibu sana ibadani. Anakwenda kuiongoza Baba Askofu wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza. Karibu sana ibadani.
Joshua sura ya 24 mistari miwili tu, mstari wa 17 mpaka 18. Yoshua 24 mstari wa 17 mpaka 18, ninasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea, na kati ya watu wa mataifa wote tuliopita katikati yao. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, naam, Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Neno la Bwana. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu uliyetupenda kwanza, ukatuchagua, hata tulipopotea ukatufuata kutoka katika nyumba ya utumwa, ukatuongoza kutuingia, tukaingia katika nyumba ya uhuru, ndiyo nchi ya ahadi. Na katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele yako, utufundishe neno lako leo. Neno lako ni kweli, ni nuru ing'aayo gizani, ni nuru ing'aayo katika giza la mioyo yetu. Jina lako litukuzwe kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, washarika wa mtaa huu wa Nyamwala, na kwa kweli nikiangaza macho yangu katika eneo lote hili pamoja na wingi wenu, naona hii siyo Nyamwala peke yake, bali ni usharika mzima wa Nyakasimbi. Na waona watu kutoka Kahanga, kutoka Kayenje, na waona watu kutoka Betsaida, na waona watu kutoka Kabale, kutoka Nyakasimbi na pande zote za usharika huu wa nyumbani kwetu. Nafurahi sana kuwa katikati yetu nyumbani nilikozaliwa na kukulia. Bwana asifiwe sana. Nimefurahi sana kuwaona na ninatazamia sana baada ya shughuli hii nipate nafasi ya kumwona mmoja mmoja na kukumbushana, nione kama naweza kuwakumbuka wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana sana ndani ya moyo wangu kuwaona. Ndugu zangu wapendwa, Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Jumapili ya 8 baada ya utatu kila mwaka bila kukosa, sisi wana KKKT huwa tunakumbushana umuhimu wa kuchagua. Kwa hiyo neno kuu la mahubiri ya siku hii ya leo ni uchaguzi wa busara. Wote semeni uchaguzi wa busara. Neno hili kuu linatokana na tamko la Yoshua akiwaambia wana wa Israeli katika sura ya 24 pale aliposema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Akaeleza kwamba iko miungu mingine, yako mambo mengine mnayoweza kuyatumikia, yanayoweza kuwavutia, lakini akasema mimi Yoshua na nyumba yangu tutamtumikia nani? Ndicho chanzo cha uchaguzi wa busara. Sasa ndugu zangu wote mnajua kwamba katika maisha yetu ya kila siku tunakabiliwa na kuchagua. Hakuna siku inayopita bila kuwa na uchaguzi katika maisha yako. Unaweza ukachagua kufa au kuishi, si ndio? Siku hizi kuna watu wanachagua kufa. Hii anaamka asubuhi anachukua paraforce anakunywa, mambo yamefanya nini? Yameishi. Amechagua kufanya nini? Kufa. Unaweza kuchagua kufa au kuishi. Unaweza kuchagua kula au kutokula siku hiyo. Kuna watu wanafunga eh? Hata hapa mnafunga. Unaamua unasema mimi kwa siku 7 sitafanya nini? Umechagua. Hakuna aliyekuchagulia. Umefanya nini? Umechagua. Unaweza kuchagua kulala au kuamka. Kumekucha ukasema mimi leo siamki wapi? Kitandani. Nitabaki wapi? Kitandani. Unaona bwana. Unaweza kuamua kufanya kazi au kuacha. Achaneni na hawa watu ambao sasa tuna tatizo kubwa la ajira nchini, si ndio? Kuna watu wanatafuta kazi, si ndio? Hata hapa wapo. Lakini kuna watu wana kazi, anaamua anasema mimi kazi nafanya nini? Naiacha. Ni uchaguzi. Anaacha kazi, mwingine anafanya kazi. Leo ni siku ya Bwana ya Jumapili. Kuna watu walioamua sema mimi kanisani siendi. Si wapo? Yuko nyumbani. Ameamua. Kuna chaguo kwenda kanisani au kutokwenda. Yeye amechagua nini? Kutokwenda, akabaki nyumbani. Wewe ukachagua kufanya nini? Kwenda kanisani. Ni uchaguzi. Sasa haya niliyoyataja ni machaguo mepesi. Kuamua kula, chakula kipo ukaamua kutokula. Kama hakipo huwezi kuniambia nimeamua kutokula wakati chakula hakifanyi nini? Huo sio uchaguzi. Uchaguzi ni pale chakula kipo alafu ukaamua mimi sifanyi nini? Siri. Sasa haya yote ni machaguo mepesi. Lakini katika maisha pia tuna machaguo magumu, magumu ya kufanya. Niwape mfano. Mtu akikwambia chagua nani mzuri kati ya baba na mama, anasema uchague. Hata kwa siri akupe karatasi uandike kwa siri useme baba ni mzuri kuliko mama au mama ni mzuri kuliko baba. Huo ni uchaguzi mwepesi? Najua mnapenda sana kuimba imba nani kama mama, nani kama mama. Kwani mama alikupata wapi? Haya ni machaguo magumu. Mtu kukwambia uchague nani bora kati ya baba na nani na mama, ni uchaguzi mgumu sana. Au wewe mume kuambiwa uchague kati ya mke na mtoto, wote wawili wanakabiliwa na hatari ya kufa, ukasema sasa uchague mmoja, nani abaki, mmoja aondoke, utamchagua nani? Wewe baba. Najua kwa akina mama kuchagua kati ya mke na mtoto ni rahisi sana kwenu siku hizi. Yaani mke kuambiwa kwamba kati ya mume wako na mtoto nani aondoke, si mnajua? Kwenu ni rahisi, lakini kwetu Kama baba, ni ngumu sana kuchagua kati ya mke na nani na mtoto, nani aondoke. Hayo ni machaguo magumu katika maisha. Sasa kuna uchaguzi mwingine mgumu katika maisha. Nataka nitumie mfano huu. Zamani nilipozaliwa na kukulia hapa, wengine mnafahamu, kulikuwa na ule msimu wa kwenda kuokota uyoga, ebituzi, si unafahamu eh? Miezi ya 9, ya 10, ya 11, 12 tunatoka tunakwenda kutafuta nini? Uyoga. Siku hizi upo? Sio sana, lakini sio sana eh. Sasa tukienda kuokota uyoga huko mbugani, porini, kulikuwa na uyoga fulani wa ajabu ambao babu zetu na bibi, mlio vijana hamwezi kuyafahamu kwa sababu mmezaliwa mkakuta uyoga haupo tena. Kuna aina fulani ya uyoga tulikuwa tunaonywa, ukiuona usifanye nini? Usiuchukue wala kuokota. Lakini kulikuwa na maelezo mengine zaidi, na hapa wazee walikuwa wanatofautiana. Kulikuwa wanao wanasema ukiona uyoga huu kora boni chituzechi utajiraki utachita. Lakini kuna wengine walikuwa wanasema ukiuona huo uyoga ukiuacha baba yako anakufa, ukiuchukua ukauokota mama yako anakufa, ukiuacha usiuguse wewe unakufa. Utachagua nini wewe? Umeenda mbugani kuokota uyoga, waja kuiti bituzi tiko wachigwaho echi chituzi kora chiyaho sho yafa, kora chireka iwe wafa, kora chisigao nyoko ya jiraki. Utachagua nini? Utachagua nini? Sasa mnaona kwamba kuna machaguo magumu katika maisha yako, machaguo magumu. Haya habari ya kuchagua kura, kutokura, kurara, kutorara, kufanya kazi, haya ni machaguo mepesi sana, lakini kuna machaguo magumu sana katika maisha yetu. Sasa tuna somo mbele yetu. Joshua anawahutubia wana wa Israeli, anawahutubia juu ya kazi ya Mungu ya kuwakomboa kutoka katika nyumba ya utumwa. Mtakumbuka katika sura ya 3 ya kitabu cha Kutoka, Mungu anasema nimesikia kilio cha watu wangu wanavyoteseka katika utumwa kule Misri, nimeshuka ili niweze kuwaokoa. Ndipo akamtafuta Musa, akamtuma aende kuwaokoa wana wake walio utumwani. Sasa katika somo letu tunaambiwa habari ya juu ya kazi ya kuwakomboa kutoka nyumba ya utumwa. Musa anawakumbusha, Yoshua anawakumbusha, anasema mnajua huyu Mungu ndiye aliyetupandisha kutoka katika nyumba ya utumwa, akatenda ishara nyingi mbele ya macho yetu, wote mliona. Mtakumbuka habari za mapigo 10 kwa Farao. Farao amekataa kuwaachia wana wa Israeli. Mungu akampiga mapigo mangapi? 10 mpaka akawaachia. Miaka 40 jangwani, Mungu huyu amekuwa nao. Wakafika kwenye bahari ya Shamu, akaigawanya pande mbili, watoto wake wakapita. Majeshi yaliyokuwa yanawafuata kuangamiza yakaingia yote, yakafanya nini? Yakaangamizwa. Akasema mtakumbuka habari ya njaa, akatupatia chakula, akatupatia maji na mifugo yetu. Na katika mstari wa 17 mmesikia, akaondoa makabila mengine yaliyokuwa katika ardhi, amewataja Waamori, akawaondoa wote, akasema muondoke, hii ardhi yote ninawapa watoto wangu. Miujiza mingi aliitenda mbele ya macho. Sasa baada ya hotuba hii, Yoshua anasema, anafanya maamuzi mbele ya wana wa Israeli kwamba yeye na nyumba yake watamtumikia nani? Bwana. Kwa hiyo Na nyinyi, anawaambia na nyinyi amueni leo, chagueni leo nani mtafanya nini? Mtakaye mtumikia. Lakini mimi Joshua na nyumba yangu tutamtumikia nani? Na sababu za kumtumikia anazitaja. Huyu ndiye aliyetukomboa katika nyumba ya nini? Ya utumwa, miaka 40 jangwani, mapigo 10 kwa Farao aliyekuwa anatutesa na amekataa kutuachia. Huyu Bwana, huyu Bwana, huyu Mungu, mimi Joshua ndiye nitakayefanya nini? Nitakaye mtumikia. Sasa baada ya uchaguzi wa Joshua au baada ya uamuzi wake, ndipo na wao wanatangaza uamuzi wao. Sijui kama tunafuatana. Joshua ameamua vya kwake, sasa na wao ni zamu yao kufanya nini? Kuamua. Na wao wakaamua, wakatangaza uamuzi. Ndio mstari ule wa 17 na 18. Wakasema, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Na wao wakaeleza. Unajua kuna mtu anaweza akachagua kitu, ukamuuliza kwa nini umechagua hicho, akasema nimechagua hiki kitu, sababu hana. Unamwambia wewe tunakuona unampenda fulani, kwa nini unampenda? Mimi sina sababu, ila nimeamua kufanya nini? Kumpenda au kumchukia. Sasa namchukia bure, mimi simtaki tu, sina sababu, lakini sifai nini? Simpendi. Lakini hawa wanataja sababu za kwa nini wameamua kumtumikia nani? Bwana. Sasa wapendwa katika Bwana, ukiutazama uchaguzi huu alioufanya Yoshua na huu walioufanya wana wa Israeli, utagundua mambo kadhaa ya kuzingatia katika ufuasi wetu. Yako mengi ya kuzingatia, lakini mimi nimeamua leo nishughulike na mawili. Kimtazama Joshua, sababu alizozitoa kwa nini ameamua kumtumikia Bwana. Ukasikia wana wa Israeli na wao walivyosimama wakasema, na sisi tumeamua kumtumikia nini? Bwana. Sababu wanazozitoa ndizo zinahitaji tuzitafakari sisi siku hii ya leo. La kwanza ni kumbukumbu, akaijuko, kumbukumbu za wema wa Mungu. Mungu alitenda zamani zile na bado wana kumbukumbu nzuri. Wanasema kwa sababu ya mambo aliyotutendea Mungu, 1, 2, 3, 4, 5, kutokana na haya sisi huyu Mungu hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kumwacha. Hatuwezi kumwacha. Kwamba historia yao na Mungu imejaa matendo mema ya Mungu. Tangu tumjue huyu Mungu aliyekuja akatukuta tuko utumwani, mambo aliyotutendea ni mazuri, tutaendelea kufanya nini? Kumtumikia. Alisikia kilio chetu tukiteseka, akatuma mtu ndiye Musa kuja kututoa utumwani. Tulimwona alipokuja Musa akatukuta tuko utumwani, akaenda akamwambia Farao aliyekuwa anatutesa, akasema, Farao, waachie wana wa Mungu waende zake. Farao akasema hatoki mtu hapa, akakataa. Akasema tuliona baada ya Farao kukataa, Mungu akashusha mapigo mangapi? 10 kumlainisha Farao. Unajua watu wenye mamlaka wanajeuri. Watu, kitu kimoja kikubwa cha mtu mwenye mamlaka makubwa ni kwamba anasahau Mungu, anafikiri yeye ndiye nani? Ndiye Mungu. Kwa hiyo unakuja kusema Mungu amenituma uachie hawa, anasema Mungu yupi? Mungu yupi wakati mimi ndiye nani? Mimi ndiye Mungu hawa. Nikisema rara wanarara, nikisema leo hamli hawali, nikisema fanya hili wana. Kwa hiyo sasa unafikiri kuna Mungu mwingine zaidi yangu? Mamlaka yanajaza kiburi, yakamjaza kiburi Farao.
Musa anamwambia waachie wana wangu waondoke, wawe huru. Akasema haondoki mtu hapa. Akasema Mungu amenituma. Akasema nenda huko na Mungu wako. Mungu wa hawa ni nani? Mimi. HATOKI mtu. Ndipo Mungu akaamua kumtandika mapigo 10. Tena Mungu wetu huyu ni wa ajabu. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 27 tunasoma kwamba Mungu akazidi kuufanya moyo wa Farao uwe mgumu ili mapigo ya Mungu yaweze kuwa dhahiri. Yaani Mungu anakuambia acha hiki kitu, alafu Mungu huyo huyo anaufanya moyo wako uwe mgumu kusudi atakapokushughulikia kila mtu aone kwamba kiburi chake leo amefanya nini? Amepatikana sawa sawa sawa. Kwa hiyo watumwa hawa wana wa Israeli walimuona Mungu akimpiga Farao mapigo 10 kwa ajili ya kuwakomboa. Mapigo 10 kwa ajili ya kuwakomboa. Hawa ni watumwa maskini, wamekwisha teseka, wako hapa wana msaada. Amekuja mkombozi, anakuja kumwambia huyu waachia waende, huyu akakata. Wakamwona Mungu alivyo na hasira juu ya Farao, akampiga mapigo 10. Sasa hawa waliokuja kukomboa wakasema, kweli anatupenda huyu mtu tuliyedhani miaka yote kwamba hawezekani, lakini Mungu amefanya nini? Amemweza. Na mara nyingi nimeona tunaposema habari ya mapigo 10 ya Farao, kwa watu wasiosoma Biblia hawawezi kuyakumbuka. Napenda niwakumbushe mapigo haya 10 ili muone kweli yalikuwa nini. Mapigo sio mchezo. Pigo la kwanza, mto ukageuka damu, ukanuka, na samaki wote wakafa. Kulikuwa na mto mkubwa unapita pale Misri. Sina nyinyi mna mito mnakochota maji. Hebu toka hapa unafika mtoni unakuta ule mto wote umegeuka nini? Damu. Utachota? Utafanyaje? Sasa ndivyo ilivyokuwa kwa Wamisri. Wameamka asubuhi katika mto mzuri unaopita katikati pale ambako walikuwa wanapata samaki, wakakuta wote umejaa nini? Damu, na samaki wote wamekufa, wananuka. Pigo la kwanza. Pigo la pili, vyura wote kutoka mtoni vikatapakaa majumbani na kwenye nyumba ya Farao na nchini kote. Huku wakati wa masika ya mvua, si kuna madimbwi huku barabarani, na usiku kuna kelele nyingi za vyura. Sasa mnaamka asubuhi mnakuta vyura vyote mnavyovisikia huko kwenye madimbwi vimehamia kwenye nyumba zenu. Mtafanyaje? Yaani ukiingia kwenye kitanda chura, chini ya kitanda chura, jikoni chura, kabatini chura, unafungua sanduku lako la nguo limejaa nini? Chura. Ndivyo ilivyokuwa. Ule kwenye pigo la kwanza, mto ulipogeuka kuwa damu, vyura wakafanya nini? Wote wakahamia majumbani. Halafu ikawaje sasa? Nchi ikanuka. Okunuka mkumanya? Yaani nchi yote ikafanya nini? Ikanuka. Nyinyi wengine mkitaka kusikia harufu mbaya mpaka muende chooni, si ndio? Sasa hapa ni kwamba uko kanisani kunanuka, unakwenda sokoni kunanuka, barabarani kunanuka, popote unapokwenda kunafanya nini? Ni pigo au sio pigo? Pigo la tatu, vumbi ikageuka kuwa chawa, watu wakashambuliwa na chawa. Si mnajiona hapa mmevaa vizuri? Hebu ungekuwa na chawa huko ndani, kuna kila mtu yuko hivi yani, wote hapa, hebu kila mtu aanze kujikuna uone. Yaani nguo zako zote hizo ulizovaa umejaa nini? Unakwenda kitandani unakuta nini? Chawa. Kwa hiyo kila mtu hapa unajikuna mpaka mwili wote unachubuka kwa sababu ya nini? Ya chawa. Ni pigo hilo au sio pigo? Bado Farao akasema hawatoki.
La kwanza akasema hawatoki, likaja la pili akasema wafanye nini? Likaja la tatu akasema wafanye nini? Akaleta la nne, inzi wakubwa enshwera mzimani eh? Arobuli nyubuke. Sasa hawa walikuwa ni wale wakubwa tuzeta tuta mujunza eh? Ehe. Wale inzi wakubwa wakajaa katika nyumba za Wamisri. Hebu hapa tuelewane kidogo. Kwenye nchi ya Misri kuna Wamisri na kuna hawa watumwa Waebrania. Sasa hawa inzi wamejaa kwenye nyumba za nini? Za Wamisri. Za Waebrania hawamo, lakini kwenye nyumba za Wamisri, yani nyumba yote imejaa nini? Inzi. Unajua sisi tunaosoma mambo haya siku hizi tunaweza tusielewe, lakini jaribu kufikiri, wewe ungetoka hapa kanisani leo ufike nyumbani ukute nyumba imejaa inzi, utajisikiaje? Panakalika? Hapakaliki. Nyumba zikajaa inzi. Pigo la tano, ng'ombe, mbuzi, kondoo wa Wamisri wote wakafa. Humu kijijini si mna mifugo eh? Kondoo wamo humu, mbuzi wamo, ng'ombe najua wako kwa wingi. Mngamke asubuhi mkute mazizi yote, ng'ombe, mbuzi, kondoo wote wamefanya nini? Hata wakula nyama hayupo, hata mbwa wakula mizoga hawapo. Sasa sijui mzike, sijui mchome, sijui mfanye nini, wote wamefanya nini? Pigo la ngapi hilo? La tano. Bado Farao akasema hawafanyi nini? Hawaondoki, HATOKI MTU HAPA. Likaja la sita, majivu. Musa akachukua majivu akayatupa angani hivi, hapo hapo yakageuka vidonda juu ya watu na wanyama. Yaani mimi hapa nichukue majivu hapa wap, halafu nikimaliza hapa hapa, kila moja mwili wote umejaa nini? Vidonda. Na wanyama wenu wote wana nini? Wana vidonda. Tumeelewana? Farao akasema HATOKI MTU HAPA. Kila nikimaliza pigo nikisema Farao akasema, na nyie mnijibu HATOKI MTU HAPA. Sawa sawa. Pigo la sita, majivu yakatupwa angani yakageuka vidonda juu ya watu na wanyama. Bado Farao akasema. Pigo la saba, mvua ya mawe ambayo haikuwahi kupiga ndani ya Misri ikapiga na kuchafua kila kitu. Mvua ya mawe, si mnaifahamu Orubare? Ikapiga Misri yote, nchi nzima. Sasa nchi ya Misri si mnaifahamu? Iko hapa kaskazini mwa Afrika, ni moja ya nchi kubwa za Afrika. Sisi tumezoea mvua ya mawe inaweza ikapiga Nyamwara, lakini pale Kianyamisa haipo. Ikapiga Bujara, lakini Rugu. Sasa hii tunazungumzia uamke asubuhi, wa Mtwara anasema mvua ya mawe imepiga, wa Iringa imepiga, wa Songea imepiga, wa Karagwe imepiga, wa Dar es Salaam imepiga. Tunaelewana? Pamoja na hayo, Farao akasema, likaja pigo la nane, akaleta nzige. Neno la Mungu linasema nzige hawa hawakuwahi kutokea na hawatakaa watokee. Nzige walikula kila kitu kilichokuwa kimebaki baada ya mvua ya mawe. Mvua ya mawe imepiga kwenye pigo la ngapi? La saba, si ndio eh? Sasa si mazao yanachanika chanika eh? Sasa kwenye mazao kuchanika chanika bado unaweza ukapita ukaokota kitu fulani ukara, si ndio? Kabla hujaanza kuokota nzige wakaja. Hata hii chochote kikafanya nini? Kikaliwa na nzige. Bado Farao akasema, likaja pigo la tisa, likaja giza totoro siku tatu, hakuna jua wala mwezi, ni giza tu.
Totoro siku ngapi? Tatu. Lakini nyumba za Waisraeli wale watumwa wale Waebrania zikawa na nuru. Si mnaona eh? Omunyamwara oruganda ruli ruhango ni ruhi. Harimu ruganda. Abahutu ni bangahi imichi mikono abali abikoba? Bali mbaki nabyo mutunzi. Haya. Alafu lunyi ruganda rurungi rw'abayango. Imucha. Mwatubona eh? Sasa lije giza Nyamwara hapa oshange enju z'abayango izona nzaka chongiza abahutu. Giza siku tatu, nyumba za Waebrania zina nuru, nyumba za Wamisri ziko wapi? Gizani. Bado Farao akasema pigo la 10 na la mwisho. Wameamka asubuhi. Kwa kweli ndicho chanzo cha Pasaka, ndio asili ya Pasaka. Bwana akawaagiza wachinje mwanakondoo, wapake kondoo, wapake damu katika milango yao. Wakafanya. Kuamka asubuhi, wazaliwa wa kwanza wote wa watu na wa wanyama katika Misri yote wamekufa. Yaani mwamke asubuhi mkute kila mzaliwa wa kwanza katika kila nyumba, mzaliwa wa kwanza wa kila ng'ombe, mzaliwa wa kwanza wa kila kuku, mzaliwa wa kwanza wa kila mbuzi, wote wamefanya nini? Wamekufa. Kwa hiyo hata mzaliwa wa kwanza wa Farao na yeye akafanya nini? Ambaye kwa mila na desturi za kifalme mtoto wa kwanza wa mfalme ndiye mrithi wa ufalme baba yake atakapofanya nini? Kwa hiyo baba anaamka asubuhi anakuta mtoto wake mpendwa aliyetegemea awe mrithi, naye amefanya nini? Amekufa. Hapa ndo ukawa mwisho wa jeuri ya nani? Akakubali, akamwita Musa, akasema ondoa watu wako waende ili mimi nibaki salama. Bwana asifiwe. Akaregea na kuruhusu wana wa Israeli waondoke, lakini baada ya mapigo mangapi? Sasa baadaye wameshafika huko jangwani, ndipo wanakumbuka mapigo haya 10. Wakasema huyu Mungu aliyepiga mapigo 10 Farao mpaka sisi tukawekwa huru, huyu Mungu sisi tutafanya nini? Tutamtumikia. Ugumu wa moyo wa Farao uliosababisha maafa yote haya. Sasa Joshua anawaambia wana wa Israeli wamchague Mungu huyo aliyetenda hayo. Sasa hapa tuna mawili. Tuna ugumu wa moyo wa Farao unaosababisha maafa makubwa, lakini tunayo nguvu ya Mungu inayoendelea pasipo kuchoka kuwakomboa hawa wana wa Israeli walio katika utumwa unaoendeshwa na Farao. Sasa sehemu ya pili ya somo letu inahusiana na agano, agano la Mungu. Mungu aliweka agano na watu wake. Watu walitenda dhambi, lakini agano likabaki. Ilipobidi alifanya upya maagano yake na watu wake, awe Mungu wao na wao wawe watu wake. Huu ndio msingi wa pili wa Yoshua na wana wa Israeli kumchagua Mungu badala ya kuchagua miungu wengine. Kwamba na hii ni ajabu, mwanadamu mbele za Mungu kupitia maagano haya ni wa thamani sana. Unatenda dhambi, unapotea, anakufuata hachoki. Sawa sawa.
Ikafika mahali akamtuma mwana wake wa pekee aliyempenda Yesu Kristo, akasema nenda ukalikomboe hilo lenye dhambi ulilete kwangu, kwa sababu ni litoto langu, hata kama limetenda dhambi ninalipenda, ni litoto langu. Kakubali kutoa mwana wake. Na hii napenda mara nyingi kuambia watu, hata sisi wenye mamlaka, sisi ni wachungaji hapa na nyinyi hapa ndo mnaitwa kondoo, si ndio? Nani mwenye thamani, mchungaji au kondoo? Lakini kuna wakati sisi tunajisahau, tunafikiri sisi ndio wenye thamani. Tunajiona sisi ndio wenye thamani kwa sababu sisi ndio tumepewa mamlaka, kwa mamlaka tuliyopewa tunajidanganya. Wenye thamani ni kondoo. Ukitaka kujua mwenye thamani ni kondoo, mguse kondoo wake, ndipo utaona ghadhabu ya Mungu. Na ndivyo ilivyokuwa. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa wana wa Israeli. Farao alifikiri hawa watu ni mali yake, kumbe anawatumikisha watoto wa nani? Wa Mungu. Sasa Mungu anataka watoto wake. Farao anasema hatoki mtu hapa. Yaliyompata mmeyaona. Kiburi cha mamlaka, kiburi cha madaraka hakiwezi kufuta upendo wa Mungu kwa watu wake. Hakiwezi. Utajifanya una madaraka, utajifanya una mamlaka, utawanyanyasa watu, utawatesa, lakini Mungu akiamua kuchukua watu wake, wewe unakuwa majivu. Na ndicho tulichokiona katika haya mapigo 10 ambayo Mungu anamshushia Farao. Msiangalie ukali wa mapigo, angalieni nguvu ya upendo wa Mungu anavyowapigania watoto wake. Hapa cha kuangalia sio ukali wa mapigo ya Farao aliyoyapata. Angalieni nguvu ya Mungu na upendo wake kwa watoto wake walioko utumwani. Anataka wakomboe, awatoe katika utumwa. Yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya watoto hawa. Kwa hiyo mtu huyu, mtoto wake huyu, ana thamani mbele za Mungu. Ndugu zangu wapendwa, Mungu wetu huyu mwenye upendo, lugha hii ninayoitumia inaweza isieleweke vizuri, lakini Mungu huyu mwenye nguvu zote alizozitumia kumpiga Farao, huyu ni Mungu asiyepigiwa kura. Kuna mtu hapa aliwahi kupiga kura ya kumchagua Mungu? Si mnaelekea kwenye uchaguzi, mnachaguana wenyewe huko, madiwani, sijui rais, sijui. Mungu mliwahi kumchagua? Nani aliwahi kumchagua Mungu hapa? Kwa akapiga kura? Sijui zikaibiwa, sijui zikahesabiwa, hiyo sijui. Huyu Mungu wetu asiyepigiwa kura, asiyehongwa, asiyerogwa. Kuna wengine wanajitia wanajua kurogaroga huko Huyu Mungu asiyerogwa wala kutishwa, anahangaika na mwanadamu. Mwanadamu mwenyewe huyu tapeli tapeli, aliyejaa hila, msaliti, aliyejaa tamaa, kigeugeu, lakini bado Mungu anampenda. Sijui kama mnajua hawa ambao Mungu anatumia muda na mapigo kumwadhibu Farao ili awakomboe, hawa walikuwa wamemtenda dhambi. Walimtenda dhambi akaruhusu wakapelekwa wapi? Utumwani. Sijui mnaelewa? Sio kwamba hao Waebrania walikuwa innocent, yani walikuwa ni watu watakatifu wema. Kwa hiyo Mungu anataka kuwakomboa hawa wema. No, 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 no. Walikuwa wenye dhambi, walitenda dhambi, Mungu akaruhusu wapate adhabu, wakapelekwa utumwani. Lakini Mungu huyo huyo aliruhusu upendo unaotokana na agano aliloliweka na Ibrahimu, ukamtuma aje kuwakomboa. Kwa hiyo msije mkafikiri wana wa Israeli walikuwa wasafi. Matapeli walikuwa humo, wajumbe walikuwa humo, wanaokula rushwa walikuwa humo, lakini bado Mungu akafanya nini? Akamtuma Musa afanye nini? Mnafikiri wajumbe wameanza leo? Hata miongoni mwa wana wa Israeli wanaokombolewa na Mungu, wajumbe walikuwemo wakipokea rushwa, walikuwemo. Lakini Mungu kwa sababu ya agano alishaweka agano na Ibrahimu kwamba hawa watakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu Wao lolote la kutokea alifuti upendo wa Mungu, halifuti upendo wa Mungu. Kwa hiyo hii ni tahadhari kwa sisi tuliovishwa hivi vyeo vya muda vya dunia, tunapowekwa juu yenu kuwahudumia, tukajifanya kwamba nyinyi ni watu wetu. Hapana, nyinyi ni watu wa Mungu, sio watu wetu. Na Mungu anawapenda zaidi nyinyi kuliko anavyotupenda sisi aliyotuweka juu yenu. Mungu anawapenda nyinyi kuliko sisi. Hilo nataka mlijue. Pamoja na shida mnazozipata, pamoja na mateso, manyanyaso mnayoyapata, Mungu anawapenda. Wakati wake ukifika, atasimama, atashusha mapigo na nyinyi mtakombolewa. Basi ndugu zangu wapendwa, neno kuu ni uchaguzi wenye busara. Joshua ametupa mfano, amemchagua Mungu. Wana wa Israeli wametupa mfano, wamemchagua nani? Nyinyi mnamchagua nani? Nyinyi mtamchagua nani? Mwaka huu tunakabiliwa na uchaguzi wa viongozi katika taifa letu. Tunalo jukumu mbele yetu la kufanya uchaguzi. Tunalo kundi la viongozi ambalo tukitazama nyuma, maana hata wana wa Israeli walitazama nyuma, si ndio? Kabla ya kuchagua walitazama wapi? Wakatazama nyuma, wakasema huyu Mungu alimpiga Farao, alituvusha bahari, alitupa chakula, alitutetea, alifanya nini? Sasa sisi tumeamua huyu huyu ndiye tunafanya nini? Sasa na nyinyi mnao watu wanakuja kwenu hapa, wanyenyekevu, wapole, wanapiga magoti, wanawasalimia, wanawaletea zawadi za kofia, za vitenge, za baiskeli, za pikipiki. Sijui mtakumbuka hayo au mnajua wenyewe, si ndio? Tunalo kundi la viongozi ambalo tukitazama nyuma kama Joshua alivyotazama nyuma, tunaona matendo mabaya yameorodheshwa katika uongozi wao. Hawaaminiki, wakiahidi hawatekelezi, hawapendi haki, hawaogopi damu za watu, hawana huruma na wanyonge, wanyonge hawana mtetezi, wanapenda sana rushwa. Na sasa tunaona wanakuja kutununua na sisi. Si mnawaona eh? Hujamuomba hela, unaona anakuletea tu. Wakati ulipokuwa na shida, ulipomuomba akikunyima. Sasa hivi ana shida na yeye ndiye anafanya nini? Anakuletea. Wako tayari kutununua ili tuwachague wao viongozi wetu. Sijui kama hayo ni mambo mazuri ya kuwafanya nyinyi mwachague, ni juu yenu. Lakini Yoshua, lakini wana wa Israeli waliamua kumchagua Mungu aliyewatendea mema walipotazama nyuma kwa miaka 40. Na liko kundi dogo jingine mbele yenu lisilo na historia ya kuongoza, halina fedha za kuwapa, na nyinyi mkikutana nalo mnaliuliza, hey, watusigota tulalibe gambo mshasi, watusigota, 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 si ndivyo mnavyowauliza eh? Alafu kakuba tena kuya basiga bajago na weche yo tena kuya huyu afai, huyu afai kwa sababu tena kuya jiraki hajatuacha vizuri eh? Kundi hili halina majina makubwa, linatufanana kwa sababu ni la kinyonge nyonge, halina fedha, halina kanga, halina kofia, halina baiskeli, linatembea kwa miguu kutafuta kura eh? Ili mtalichagua hili eh? Yani hana chochote. Kuna mtu nimemuuliza nikasema, hivi siku hizi mtu ukiwa una elimu nzuri lakini una hela na mwadilifu kabisa, mwadilifu, mwaminifu kama nini, hata siku hizi ukigombea hata wenyekiti wa kufa na kuzikana wa kuchagua, inawezekana kweli? Yaani huna chochote kabisa, lakini kuongoza unafanya nini? Unajua uaminifu unafanya nini? Sasa hivi tumeingiliwa, watu wanakula mpaka hela za jumuiya, hela za jumuiya za misiba, si kuna kesi nyingi huko za lazima tuwana kuzilia. Sasa akitokea mtu maskini, uongozi anaujua vizuri, ni mwaminifu, ni mwadilifu, lakini hana fedha za kutupa kanga, tutamchagua au hatutamchagua? Najua hamwezi kunijibu.
Kwa sababu hata hizo kanga siku hizi zinagawika kwa mbinu, hawazileti mapema, wana kesho ndio uchaguzi, zinakuja usiku, alafu zinafuta mazuri yote na shida zote mlizokuwa nazo zote. Asubuhi unaamka unasema kila kulia kanga hii mtu nitamtelele kura mpaka lazima njitere. Haya, napiga paragabao. Sasa ndugu zangu wapendwa, nimalize. Leo tunafundishwa juu ya uchaguzi wenye busara. Tunao wajibu wa kuchagua, ama tuchague kanga na kofia, lakini tusidai barabara. Tuchague pombe na posho za wajumbe, lakini tusilalamike juu ya rushwa, tusilalamike juu ya ubakaji wa watoto katika vijiji vyetu. Tukishapokea fedha za wajumbe, haturuhusiwi kudai kwamba tuwaruhusu wabakaji wabake watoto wetu, wabake kondoo, wabake wazee. Haturuhusiwi kwa sababu tumefanya nini? Tumeshapokea kilicho chetu. Au tuchague wanyonge wasio na kanga, lakini wana sauti ya kututetea. Kila likitokea watasimama, watasema jamani, poleni, tuko na nyinyi, hebu simameni tuwatafute wabakaji, hebu simameni tuwatafute wala rushwa katika kijiji chetu, tunataka kuishi kwa amani. Wale walio tayari kulinda doria na sisi ili tuweze kuwa salama. Uchaguzi ni wenu, lakini neno la Mungu linasema chagua kwa busara. Musa akasema chagueni leo yule mtakaye mtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na hili ndilo neno la Mungu.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.